Hiki ni kipindi cha Vuka Yordani kinacholetwa kwako na mtumishi wa Mungu, Askofu Mkuu wa Makanisa ya Grace Evangelical Church of Tanzania, Askofu Elibariki Sumbe, akikuletea mafundisho ya neno la Mungu.
Wanadamu, nataka niwaambie, wachana kuchanganya moyo wako na dini yako. Mchanganye Yesu na roho yako. Sema amina kama unanielewa. Ukimchanganya Yesu na roho yako, ndipo dini yako itakuja nyuma, itakuwa ya thamani. Usipomchanganya Yesu na roho yako, dini yako haiwezi kukusaidia. Dini yangu haiwezi kukusaidia. Na kutaka roho yako ikutane na Yesu leo, na wala sio kukutana na Sumbe. Kutana na Yesu leo, utaona kama hilo tatizo utadumu nalo.
Maombi, unabii, kufunguliwa, shuhuda, maombezi na injili iliyojaa nguvu za Mungu, ishara na uponyaji.
Nimemtesa kweli.
Sasa
Hakuna mahali hajakanyaga. Lakini leo nganisha kichuma.
leo naisha.
Kama si madhabahu sijui ningedumu na haya matatizo mpaka lini.
Kitabu cha Wakolosai sura ya 3 mstari wa kusoma wa kwanza mpaka wa 4. Biblia imeandika nasema, basi mkiwa mmefufuliwa pamoja na Kristo, yatafuteni yaliyo juu, Kristo aliko ameketi mkono wa kuume wa Mungu. Yafikirini yaliyo juu, sio yaliyo katika nchi. Kwa maana mlikufa na uhai wenu umefichwa pamoja na Kristo katika Mungu. Kristo atakapofunuliwa aliye uhai wetu, ndipo na ninyi mtafunuliwa pamoja naye katika utukufu. Sema amina. Kwa maana mengine hapa Mungu anaongelea juu ya kukaza imani yako kumwangalia Mungu. Na Mungu yu karibu sana kuliko wanadamu wanavyofikiri. Ila ulimwengu wa mwanadamu wa kiroho ukishaharibiwa, ndipo utamuona Mungu kama yuko mbali sana. Mungu yuko karibu kabisa kuliko shetani na maajenti wake. Kwa nini? Kwa sababu yeye ndiye aliyeziumba mbingu na nchi, na kila kinachoonekana kisichoonekana ndiye Mungu muumba aliyeziumba. Ndio maana anaeleza katika neno la Mungu hapa, anasema ukiwa umeokoka, Biblia inasema umefufuliwa pamoja na Kristo. Na kama umefufuliwa pamoja na Kristo, Biblia inasema yatafuteni yaliyo juu, Kristo aliko. Kristo ameketi mkono wa Mungu Baba wa kuume. Mstari wa pili anasema yatafakarini yaliyo juu na sio yaliyo katika nchi. Jaribu kufikiri watu wangapi fahamu zao masaa 24 yamejaa kutafakari dunia na sio Mungu aliye juu. Biblia inasema yatafakarini yaliyo juu na sio yaliyo katika nchi. Ndipo hatima ya baraka zako katika nchi zinatokana na Mungu aliye juu. Umeelewa kitu nasema? Hatima ya baraka zako ziko katika ulimwengu wa roho kwa Mungu aliye juu. Ndio maana nasema yatafakarini yaliyo juu na sio yaliyo chini. Kwa nini? Biblia imeweka wazi, Yesu alipokuwa anawafundisha wanafunzi wake, wakati ule anawaambia wanafunzi wake wanadai, nasema tufundishe na sisi kusali kama vile Yohana Mbatizaji alivyowafundisha wanafunzi wake kusali. Yesu akakubaliana nao akasema hilo ni jambo jema. Akasema msalipo semeni hivi: Baba yetu uliye juu wapi? Mbinguni. Jina lako lifanyeje? Litukuzwe. Mapenzi yako yafanyeje? Yafanyike ama yatimizwe. Alafu kuna neno la msingi sana. Anasema kama mapenzi yako yanayofanyika huko juu pia yafanyike wapi? Hapa duniani. Watu wanatafuta mapenzi ya Mungu duniani alafu yatokezee. Biblia haijafundisha hivyo. Anasema mapenzi yako yafanyike hapa duniani kama yanavyofanyika wapi? Mbinguni. Ina maana Biblia inaposema yatafakarini yaliyo juu, sio yaliyo chini. Na Warumi 12 anasema wala msifuatishe namna ya dunia hii. Kwa hiyo unakuta watu wengi wanapotekwa na adui, asilimia kubwa wanatafakari mambo ya maisha ya dunia hii. Na ndio shetani anataka kuwakamata namna hiyo.
ama ameweza kuwakamata namna hiyo. Mungu ukishampokea kama Bwana na Mwokozi, anasema yatafakari yaliyo juu aliko Kristo Yesu ameketi mkono wa kuume mwa Mungu nani? Mungu Baba. Ni rahisi sana, maana Mungu yuko karibu. Unapomtafakari yeye kwenye ulimwengu wa roho, unamtafakari Bwana, ninakutegemea wewe, njia zangu nimezikabidhi kwako tangu siku ile nilipoyaweka maisha yangu mikononi mwako, kwa maana ya kuniokoa. Unapomtafakari yeye, yeye analeta mawazo yake ndani yako. Ukishaelewa akili, ufahamu wa Mungu anawaza nini juu yako, ndio mwanzo wa kutoka katika maisha yako, iwe ya kiutumishi, iwe ya kiroho, iwe ya kibaraka, iwe ya kijasiriamali. Kwa vipi Sumbe? Kwa sababu Mungu ataleta mawazo yake anaowaza juu ya maisha yako ukiwa naye hapa duniani. Anasema katika kitabu cha Yeremia sura ya ngapi jamani? Sura ya 29 na ule mstari wa 11. Mawazo ninayowawazia ninyi ni mawazo ya amani, si ya mabaya. Hebu sema si ya mabaya. Angalia wanadamu wanawaza mambo mangapi mabaya. Unaambiwa korona imeingia kila mahali, unatangaziwa korona, unaingiziwa roho ya hofu. Alafu wewe uliozaliwa mara ya pili hutafakari Mungu anasema nini. Unanielewa? Wao wanataka kwenda kama dunia inavyokwenda, na hiyo ndio tekniki ya adui kukamata taifa. Nataka masaa 24 watu wa focus juu ya hilo jambo, wasimfocus Mungu aliye mkuu anayeweza kunyamazisha kila jambo. Mawazo anayowawazia ninyi ni mawazo ya amani, si ya mabaya, kuwapa tumaini siku zenu za mwisho. Anaposema kuwapa tumaini, manake kuwapa majibu siku zenu. Kila mtu ana siku yake, ana nyakati zake alizowekewa. Kuwapa tumaini manake kuwajibu haja ya mioyo yenu, nini mimi Mungu niliyopanga kwa ajili ya maisha yako. Kila mtu ana future yake, kila mtu ana plani yake, lakini ili iende haraka ni lazima uwe na uhusiano mzuri na nani? Na Mungu. Nataka nikuambie, kuwa na uhusiano mzuri na Mungu kwenye dunia hii ambayo sasa hivi inatawanyika tawanyika, my friend. Shetani anachotumia, anataka kuleta hofu. Mimi Mungu hajanifundisha hivyo. Hata kama korona inatembea inafika mpaka hapa, nataka nikwambie Mungu wa mbinguni amehakikisha ameiatamia Tanzania. Korona haitaweza Tanzania. Nilishasema mimi naongoza kiroho. Mungu aliyeziumba mbingu na nchi ni roho. Yeye ana uwezo mkubwa kuliko wa shetani, kuliko wa korona, kuliko wa kitu chochote. Na amelikusudia taifa la Tanzania mema. Amelikusudia nini? Mema. Wataisema sana, wataona wananchi wanakwenda wakiwa salama. Hakuna Mtanzania atakayekutwa barabarani ameanguka na korona. Never ever, haitatokea. Sema amina. Haitatokea. Ndipo watajua, watafuatilia tangu mwaka jana mwezi wa 4 Mungu alipoanza kuzungumza nami juu ya taifa la Tanzania. Mimi sishindani na watawala kamwe, sishindani nao. Wao wana nafasi yao kwenye jamii, na mimi na nafasi yangu kama mtumishi wa Mungu kumleta Mungu Tanzania. Nina nafasi ya kumsikiliza Mungu kwa ajili ya taifa la Tanzania. Kushindana kwetu si juu ya damu na nyama, ni juu ya falme, mamlaka, wakuu wa giza hili, majeshi ya pepo wabaya kwenye ulimwengu wa roho. Ulimwengu wa kuzimu umepanga, wanaleta korona kwa njia ya hofu. Na kazi kubwa ya korona ni kutaka kuja kuua wanadamu, kuchukua sadaka, kuteketeza. Wameshachukua sadaka Ulaya, ndio maana huko wamepunguza, maana walitaka ile idadi ifike, na wamepata zaidi ya idadi. Ndio maana unaona sasa hii kwenye klabu, kwenye michezo, kwenye mipira wameachilia watu wao kwa sababu wamechukua sadaka. Tanzania walipona kwa sababu watu waliomba. Sasa wana kisasi, wanataka kuchukua sadaka. Hakuna sadaka Tanzania. Sema amina. Asikiaye na afahamu. Ulaya sasa hivi, angalia watu kwenye viwanja vya mipira wamejazana na hawana barakoa. Ni sawa si sawa? Ama mimi naongeza neno?
Kwa nini? Nataka kukuambia ulimwengu wa roho ulivyo. Wameshachukua sadaka hesabu zilizotakiwa, wameshiba. Sasa wameachilia. Zinadaiwa nchi ambazo zilisema wao wana msimamo wa Mungu, ndio sasa wanataka kukamata watu wetu, alafu wanawatishia viongozi wetu ili hofu iingie, alafu hofu kishaingia wananchi waweze kuweseseka, alafu sadaka zile hizo roho zinazokuja kama corona zianze kuwa watu mmoja baada ya mwingine, alafu watu waanze kusheki, alafu utaona watu wanakufa wanakufa wanakufa. Nataka nikutangazie yuko Mungu Tanzania. Mimi sikatai, sitafuata utaalamu wa viongozi wetu wanachosema. Vaa barakoa is okay. Pita huko hospitali lazima uvae. Mimi sikatai. Nataka nikwambie hayo ni vinguo tu, hivyo ni vitambaa tu wanaweka. Corona haitamkaribia Mtanzania katika jina la Yesu. Haitakaribia. Wachawi na waganga wanajaribu ili kuua watu ili julikane ni corona, wanaingiza yale mapepo. Nataka niwaambie hata wakiwa hospitali hakuna mtu kufa, wataishi wakiwa salama. Sema amina. Kwa nini Sumbe? Sasa Mungu ameniambia ameiatamia Tanzania, na kila mtu atakayecheza Tanzania kushindana na Mungu utaona matokeo yake tunakokwenda. Utaona matokeo yake tunakokwenda. Ndipo watajua yuko Mungu aliye hai. Watajua wanajua kumbe hawajui. Watajua wanajua kumbe hawajui. Yuko Mungu kwa Watanzania. Sema amina. Imani inatoka kwa Mungu ili uwe na uhakika chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Neno liliponijilia tangu mwaka jana, nilitangaza wakati corona imeingia mara ya kwanza ikaua watu wengi, neno likanijilia, na neno hilo likajilia taifa, taifa likashikamana ikawa kama mtu mmoja. Leo nani anawaharibu wa Tanzania? Nani leo anaiharibu nchi? Nani leo hataki watu washikamane kuwaita watumishi wa Mungu na watu kuomboleza? Nani huyu ambaye hataki? Huyu ambaye anawasambaratisha kwa njia ya uganga na uchawi, ataona, atakutana na Mungu wazi aliyekuja Tanzania. Mungu haahirishagi kama mwanadamu. Mungu si mwanadamu hata aseme uongo. Mungu sio mwanadamu ambaye asema tulipanga hivi lakini wacha niahirishe. Mungu ni Mungu, yeye yule jana na leo na hata milele. Watu watajifunza Tanzania. Nataka nikwambie usiogope habari mbaya. Habari zozote zinazosema, muamini Mungu aliye hai. Tafakarini yaliyo juu na sio yaliyo chini. Jina lako naitwa nani?
Naitwa Juliet.
Naitwa Juliet.
Ndiyo baba.
Ndio umesema umetoka wapi?
Nimetoka Ufaransa.
Umetoka Ufaransa.
Ndiyo baba.
Unasumbuliwa na hasira. Ukikosewa na maadui zako unakuwa na hasira sana.
Ni kweli baba. Ni kweli umeniona.
Na hiyo kitu imehamia kwa mtoto wako, anakuwa na hasira sana.
Ni kweli baba.
Eh?
Ni kweli. Ni kweli.
Sasa unasema watamjua Mungu wangu, watamjua Mungu wangu. Maadui nao wakajiapisha, wakaenda kwa waganga, wakakufunga, wakasema hata muona Mungu wake kwenye ulimwengu wa roho, tamfunga.
Ni kweli umeniona. Ndiyo. Ndiyo baba.
Ndio maana umekuwa na mtu wa ghadhabu, mambo yako hayaendi unavyotakiwa.
Ndiyo. Ndiyo baba.
Mtoto wako anasoma lakini haendi, anakutana na competition kubwa kwenye masomo yake, na kamekuwa na hasira.
Ai. Ndiyo kabisa baba. Ndiyo kabisa umeona.
Wamekufunga wewe mafundo 7, alafu hiyo kifungo wakaachia kwa mtoto kwa ajili ya hasira, wanaharibu masomo yake.
Anatapika damu kila asubuhi.
Nani?
Mtoto.
Mtoto anatapika damu kila asubuhi.
Ndiyo baba.
Oh. Mungu anakupenda, ananiambia kwa sababu umekuwa mwaminifu kwake. Umeelewa? Pamoja na mapito yote hukumkana Mungu. Jambo hilo limempendeza Mungu sana. Bwana ananiambia atakufungua. Na anapokufungua atafungua na kijana wako. Lakini kutoka sasa Mungu anaingilia kati juu yako.
Ndiyo baba.
Unanielewa? Jesus. Mighty name of Jesus. Wewe nani?
Mimi ni mizimu.
Wewe ni mizimu.
Hey.
Kwa nini mmemfunga mtu huyu?
Huyu. Unajua huyu. Tumerudisha vyote.
Mmerudisha vyote? Rudisha vyote.
Tumerudisha.
Rudisha.
Huyu ni milionea.
Huyu ni milionea.
Tunamzuia.
Kwa nini mlimzuia?
Atajenga makanisa. Anajenga makanisa hapa.
Anajenga makanisa.
Hey!
Sasa kwani kanisa ni la kwenu? Kanisa si la Yesu Kristo? Kama na gani kama kanisa kwani mzuia? Mko wangapi? Mko wangapi?
Tuki Tanzania nzima.
Tanzania nzima? Ndio mmemzunguka yeye.
Ndio. Tunamfuata aliko. Mtoto wake mkubwa na miaka 30 leo. Tumemharibu.
Mmemharibu.
Kwa sababu ya huyo Mungu wenu.
Na?
Kwa sababu ya huyo Mungu.
Get out.
Tumekula mali zake zote.
Spirit anger. Mighty name of Jesus Christ. Out.
Ili asijenge makanisa. Ili asijenge makanisa.
Ili asijenge makanisa.
Alikuwa na mabasi Arusha, Dar es Salaam.
Alikuwa na mabasi Dar es Salaam, Arusha.
Tumekula yote.
Oh.
Alikuwa na magari 25 madogo. Magari mlangoni ameozea pale, tumeozesha.
Mkaozesha.
Na nyumba kali hapo Usarifa.
Angalia watu wanavyopambana na vitu vigumu. Huyu mama ametokea Ufaransa.
Tumeharibu vyote, tumekula. Tumekula, tunamlamba. Tunamletea wanaume wa kila aina.
Ndio maana Mungu anakuleta Vuka Yordani ili uvuke. Afunguliwe. Na mizimu yote mwachilie. Na mali zake zote Mungu azirejeshe. Kuja.
Tumemvunja mikono.
Mmevunja mikono.
Tumemvunja miguu. Tumemfanyia operation. Tumetoa mayai 4 ya utumishi, ya uprofeti, ya kazi ya Mungu hizo. Mungu huyo. Toka Mungu.
Mlifanyaje?
Toka Mungu.
Mlifanya njia gani mpaka mnamtoa?
Mayai 4. Tulikuja usiku wa manane alivyoanza kujitakasa. Kasa watu wanayemwimbia Mungu. Tunawakamata watu hao.
Kwa hiyo kakamata hata na wale watu ambao wanajitakasa.
Tunawakamata.
Kwa nini mnamkamata?
Tunamkamata. Watu tunamzuia maana anaweza kumtumikia Mungu huyu.
Wapi?
Tumempiga umasikini.
Kampiga umasikini.
Leo tunampiga umasikini.
Alafu tajiri wake wakachukua kapeleka wapi?
Amefikaje hapa?
Mungu amemleta.
Amekujaje hapa huyu mtu?
Mungu amemleta.
Ai.
Kila mtu aliyefungiwa baraka zake alafu akaharibiwa ni mbinu ya maadui. Kila mtu aliyekaa ama amesimama, ninapomfungua huyu na wewe unafunguliwa. Bwana Yesu anapomfungua huyu na wewe unafunguliwa. Naona nyoka aliyekaa amemviringisha mtu mmoja. Namuona nyoka amekaa kama mkanda. Unatembea una nyoka kwenye kiuno chako, amekuletea na ulemavu. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, in the mighty name of Jesus. Nyoka wa kiganga, nyoka wa kichawi, shika huyo nyoka wa kiganga. Umetupiwa nyoka wa kiganga akakaa tumboni, akaharibu mayai ya uzao wako. Wewe uliyetasa, leo ni siku yako. Wewe uliokaa muda mrefu hujapokea watoto, Mungu anakufungua. Nyoka wa kichawi, the mighty name of Jesus, nakufungua kwa jina la Yesu. Kuna watu ambao walikanyaga kwenye madhabahu fulani kwa nia nzuri, lengo lao walikuwa wanamtaka Mungu, lakini kwa bahati mbaya hiyo madhabahu, sio madhabahu zote, hiyo madhabahu mtumishi huyo alishakengeushwa na adui, anamtumikia adui kuzimu. Kwa hiyo walipofika tu nafsi zao zikakamatwa. Na ukitaka kujua nafsi yako imekamatwa, kutoka siku hiyo kazi zako zote kwa Kiswahili cha sasa zimekuwa mikosi, zimekuwa mikosi, zimekuwa mikosi. Kwa nini? Walichukua nyota yako wakakuachia mikosi. Kila mtu anajua au hajui, alikanyaga madhabahu ambayo Lucifer, shetani, amekalia hiyo madhabahu kupitia huyo mtumishi. Kwa jina la Yesu na kuamuru, achilia hiyo nafsi, achilia hiyo nafsi, wewe joka. Alafu shetani ananiambia nino halali, maana hao watumishi walikuja kwangu kuzimu wakataka watu wengi, alafu ili wao wanachukua nafsi. Kila mtu aliyechukuliwa nafsi yake kwa kujua au kutokujua, na irejesha hiyo nyota yako in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Yes, Bwana arudishe nyota yako.
Bwana anaondoa hiyo roho na anarejesha nyota yako. Namuona shetani ambao ni joka kuu aliyelaaniwa, anasema hivi, hawa watumishi walikuja kwangu wakasema wanataka agano na mimi, wao wanataka mali, wanataka wanadamu. Oh, na mimi nikafuatana nao, alafu nikachukua nafsi. Alafu ananiambia shetani, anaambia wewe Sumbe, kwani unanivurugia mipango? Nasema sio mimi, Yesu Kristo anavuruga sasa kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. The mighty name of Jesus Christ. Umepewa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui. Kila aliyeshikwa mguu wake, angalia yule kule aliyeshikwa mguu wake, wewe nyoka, wewe nyoka, achilia hiyo miguu yake, achilia hiyo miguu yake, achilia hiyo miguu. Namuona nyoka ambaye amekaa kwenye paja la mwanamke. In the mighty name of Jesus Christ, the mighty name of Jesus Christ. Achilia wanadamu. Baadhi ya watu walidanganywa wakaenda kuzimu, wakaenda kumsujudia shetani. Yesu alipozaliwa, mamajusi waliongozwa na ile nyota, wakaenda kuona mahali mtoto alikozaliwa Yesu Kristo. Maana yake walienda kumuona Mungu aliyekuja kwa njia ya mwili, na walipofika walisujudia yule mtoto, wakatoa manemane na sadaka zao na uvumba. Biblia inasema walipomuona wakasujudu. Nataka niwaambie watu wengi walienda kwa shetani badala ya Mungu, wakamsujudia shetani. Mahali popote ambapo ulimsujudia adui kwa kujua bila kujua, nafsi yako ikakamatwa, mikosi ikaanzia hapo, magonjwa yakaanzia hapo. Ninaamuru kwa jina la Yesu Kristo, ninaamuru nafsi yako na igawanya na iharibu. Haribu hiyo roho ya kishetani, haribu wa muunganiko wa kishetani in the mighty name of Jesus Christ. Jesus. Achilia nafsi za watu hawa, achilia baraka za watu hawa, achilia utajiri wa watu hawa, achilia njia zao. Mauti ondoka. Namtenga yule nyoka wa zamani, Ibilisi na shetani, namtenga na watu hawa, namtenga na kanisa la Mungu ali hai, kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Wamekuita mwenye kutupwa, Bwana anakurejesha upya. Wamekuita mwenye kutupwa, huna thamani, Bwana anarejesha thamani yake ndani yako. Jesus. Wewe nani?
Sumbe, hey, wewe kweli ni kiboko aisee. Umeniweza. Umeniweza mimi. Malikia wa kuzimu.
Eh?
Niliwadanganya mimi ni nabii. Wakasujudu. Akatoa na ng'ombe na mbuzi. Nikaambia nitamtoa mzee wa ukoo. Lakini ndo kwanza mzee wa ukoo tukaungana pamoja tukamfunga. Alikuja kwangu ana biashara anaenda Nairobi. Nikala ile biashara yote. Sasa amebaki hivi alivyo. Alikuwa ajui lakini huyo akinaendelea kikaanza kufunguka kwa kikaondoka kimya kimya. Kumbe alikuwa anakuja kwa Sumbe, dume la mbegu. Kumbe ameniweza. Nimewadanganya wengi. Mimi ni nabii wa uongo lakini ni malikia wa kuzimu. Wa uongo mimi ni malikia wa kuzimu.
Aha.
Nimewatumikisha. Hata mume wake yuko hapa. Yuko pande huu hapa. Mume wake yuko hapa anaitwa Justice Alois Minde yuko hapa. Naye kuna jinsi nimemfanya fanya tu. Huku hakuko sawa kivile.
Wewe mume mtu njoo kama uko hapa.
Kuna kitu nimechukua.
Yuko wapi mume wa huyu mama?
Kwa Justice nimechukua kitu. Hata mambo ya ndoa hayaendi.
Umechukua nini kwa Justin?
Hii kitu hii ni kuna jinsi mambo ya ndoa hayaendi. Anafikiri tu ni wazee wa ukoo. Mimi ni nabii wa kuzimu na ni mzinzi.
Aha.
Nimezini na watumishi karibia wote. Na nikimchukua kijana tu ni mtumishi na zini naye ndio agano langu. Na huyu nimemkamata huku chini. Hakuna kitu kinaenda.
Kumbe wewe ndio umeharibu familia ya watu.
Mimi ndio nimeharibu. Nasingizia mzee wako alishatoa mpaka ng'ombe na mbuzi. Nilimwingilia mzee wako akatamka anataka ng'ombe kwa sababu alimfunga na ng'ombe. Akatoa ng'ombe 2017 na mbuzi nikala tu. Lakini nikamwacha hivi nikachukua na biashara.
Unaona roho za uongo zinavyo zinajificha, zinajifunua kitu kingine, alafu hizo usizigundue.
Hata ukishinda mtu, Kila kitu.
Eh?
Hata kwenye ndoa hamna. Hata jana alikuwa anamwambia mume wake, lakini kuna kitu kimenishika huku. Ni nini? Ni mimi leo natolewa. Ui, Sumbe.
Leo ndoa zinaachiliwa. Leo wanaume wanafunguliwa. The mighty name of Jesus Christ. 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 Jesus. We nani? Ndoka. Jesus.
Unaniua babangu.
We nani? We nani?
Mimi ni mama mmoja.
Mama mmoja.
Niko Ngare Nanyuki. Nimemtesa huyu dada.
Aha. Uko Ngare Nanyuki? Kwa nini unamtesa?
Nimekula watoto wake, nimeshiba. Nimekuja nimemfunga tumbo lake. Kwa sababu niliona wachungaji kwenye tumbo lake nikakuta ni wadiliti.
Umekaa wapi wewe?
Niko mguuni pande mmoja ameparalyze, nimemparalyze, nimempiga sindano ya ganzi.
Nani amekuja nawe mama? Wewe ndio umekuja naye?
Ndio.
Anasema shetani anasema ameparalyze, amempiga kwa nguvu ya giza.
Ndio maana kuna saa anasema mguu wake anasikia unawaka moto.
Mguu wake
unawaka moto, kilianza kidole kikubwa unawaka moto, mwili mzima unafika hapa.
Umetokea wapi?
Tumetokea Ngare Nanyuki.
Sasa unaona kitu anachoongea?
Ndio.
Afunguliwe. Mwachie na uondoke.
Ya kazi. Nitamuua huyu.
Unajiamini?
Nimeshamwandikia na tarehe za kumuua.
Nimemwandikia na tarehe za kumuua.
Na mwezi na mwaka.
Kwa umekaa kwenye mguu na kuparalyze.
Amesha paralyze upande mmoja.
Kwa hiyo na sehemu nyingine mmemharibu ni wapi?
Tumbo la uzazi, nimekamata tumbo lake.
Umekamata na tumbo la uzazi?
Nimelifunga.
Kwa nini? Kwa nini umefanya hivyo? Kwa nini umefanya hivyo?
Niliona watoto wawili wa kiume mapacha watakuja, kwa hiyo watakuwa wachungaji. Wataokoa watu.
Utaki apate mapacha? Sema moja. Sema mbili. Sema tatu na mwisho. Jesus.
Nimeshawaua wawili mapacha, mimi nimewaua wawili walikuwa.
Wewe ni mauti. Ondoka. Simama kwa jina la Yesu. Uko huru katika jina la Yesu Kristo. Naitwa nani?
Eliawera.
Natokea wapi?
Ngare Nanyuki.
Ulikuwa na tatizo gani?
Ni mguu ulikuwa unawaka moto unapanda upande mmoja.
Mungu amekufungua, uko huru.
Asante Yesu.
Amina.
Amen.
Tembea kama utaona hiyo matatizo tena. Tembea. Alikuwa anaweza kutembea hivyo?
Alikuwa anatembea kwa shida.
Alikuwa anatembea kwa shida?
Ndio.
Sasa hivi unatembea vizuri mama?
Ndio.
Uko huru.
Kabisa, nimeachiwa huku kwenye nyoka.
Umesikia ameachia?
Ndio.
Mpe Yesu makofi. Amen. Walikufunga na uzao wako pia. Unatamani ukazae?
Ndio.
Na mume wako mnatamani mpate mtoto wengine?
Ndio.
Basi nenda ukapate watoto mapacha. Jesus. Na maadui zako wasikukaribie tena.